Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo nyama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe.
Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Mheshimiwa Mtemvu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, babangu Mzee Mbowe, katibu wetu wa chama mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa halmashauri kuu CCM taifa wote walioko hapa, kamati yetu ya siasa ya wilaya, kamati ya utekelezaji ya UWT taifa, viongozi wote wa chama, jumuiya, lakini sana waheshimiwa wananchi wa Kibamba. Kibamba oye! Kibamba oye! Kibamba oye! Dr. Samia oye! Kairuki oye! Madiwani oye! Kitila oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru sana kwa maelezo mazuri uliyoeleza kunihusu. Nimeshatambulishwa kuanzia kwa mwenyekiti wa chama wilaya, mwenyekiti wa chama mkoa, lakini zaidi naibu wetu katibu mkuu CCM bara. Nawashukuru nyote kwa maneno na maelezo mazuri. Kwa hakika nimehemewa. Bila shaka ndugu zangu, mimi si mgeni machoni penu, lakini nitaomba nijitambulishe tena. Kwa majina naitwa Angela Jasmine Mbelwa Kairuki, mtoto wenu, kwa wengine mdogo wenu, kwa wengine dada yenu, lakini wengine mama yenu, na siku hizi watu wa mjini mnasema shangazi, kwa wengine shangazi yenu, shemeji yenu, lakini zaidi ya yote mtumishi wenu na mgombea wenu wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Kwa ufupi niseme kwamba mimi ni mtoto wa Kibamba, nimekulia Kibamba, nimeishi maisha ya Kibamba mnayoyaishi. Kibamba oye! Nimeishi mafanikio ya Kibamba, lakini pia kwa changamoto nazo nimeziishi, lakini najua matamanio na najua pia matarajio ya wana Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie, nimedhamiria kuunganisha nguvu zangu zote na za kwenu ili kupata majawabu ya changamoto za Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie mbele ya hadhara hii, endapo mtamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, endapo mtamchagua Angela Kairuki, na endapo mtawachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa hakika Kibamba itabamba, Kibamba itakuwa haina mbambamba na mengi yatawezekana. Kibamba oye! Kipekee niwashukuru sana wote kwa kuweza kutenga muda wenu kuweza kufika hapa. Mmeacha majukumu yenu mengi na mmeweza kufika katika uzinduzi wa leo. Niwahakikishie, ninathamini sana uwepo wenu, ninathamini sana muda wenu, lakini pia ninathamini gharama mlizotumia kujitolea na kujitokeza kwa wingi kuja kuniunga mkono, kuja kuwaunga mkono madiwani, lakini pia kuja kuunga mkono kampeni za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Rais Samia oye! Najua mnayo matarajio mengi, najua mnajua kwamba mmenikopesha imani. Niwahakikishie yote mliotumia, gharama mlizotumia na muda wa kufika hapa, nitakachofanya ni kuwalipa kupitia utekelezaji wa ahadi nitakazozitoa. CCM oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema nalipokea deni hili kwa unyenyekevu mkubwa, na niwaahidi wananchi wa Kibamba, niwaahidi wananchi wote kwamba nitatumia nguvu zangu zote, akili zangu zote, karama na vipawa vyangu vyote kuwalipa kwa upendo na uungwana mkubwa mlionionyesha. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu na viongozi wote meza kuu, wananchi wenzangu wa Kibamba, yako mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika jimbo la Kibamba, lakini kabla sijaenda huko, niombe kwanza nikishukuru chama changu. Mchakato ulikuwa ni mrefu, tulianza wagombea 45, baadaye wakabaki 8, na hatimaye mkaona mimi Angellah Kairuki naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba. Kibamba oye! CCM oye! Nawashukuru sana kipekee kamati kuu ya chama changu cha Mapinduzi na halmashauri kuu ya CCM Taifa na vikao vyote ngazi ya mkoa, wa wilaya, lakini pia katika ngazi ya chini. Asanteni sana kwa imani kubwa mlioionyesha kwangu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia kwa uongozi mkubwa na mafanikio ambayo ameyaleta kupitia uongozi wake. Yako mengi ambayo tumeyaona Kibamba, Dar es Salaam, lakini pia Tanzania kwa ujumla wake. Mimi binafsi nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Samia kwa uongozi wake madhubuti ambao umeleta mafanikio makubwa kwa taifa letu, lakini pia wilaya ya Ubungo na jimbo letu la Kibamba. Nimepata nafasi ya kuhudumu kama waziri katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimekuwa msaidizi na mshauri katika ofisi yake. Nasimama hapa kama shuhuda thabiti wa nia njema ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dhamira ya Dr. Samia ni nyoofu na anayo ari kubwa ya kutatua changamoto ya Watanzania, wananchi wake. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgombea wetu urais na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akichelewa kulala, amekuwa akiwahi kudamka, lakini pia amekuwa hata akichelewa kula kwa sababu tu ya kushughulikia changamoto zetu wa Tanzania. Dr. Samia ni zaidi ya rais, yeye ni mama, yeye ni mlezi. Kwake urais si madaraka. Hivi ndugu zangu, tumpe zawadi gani? Mama anastahili shukrani zetu, anastahili faraja kutoka kwetu, na kwa hakika Mheshimiwa Dr. Samia anastahili mitano tena, mitano tena kwa Dr. Samia, mitano tena, oye! Ndugu zangu, niwaombe wana Kibamba, tumpe kura nyingi mama yetu, tumpe faraja mama yetu, tumpe raha mama yetu. Mikono ya Dr. Samia ni mikono salama. Dr. Samia akipata, Kibamba imepata, na Kibamba itabamba. Kibamba oye! Ndugu zangu wananchi wa Kibamba, sikuchukua maamuzi ya kugombea ubunge katika jimbo hili kwa kukurupuka. Nilifanya tathmini kubwa. Nilikutana na wanakibamba wenzangu, wanawake kwa waume, vijana kwa wazee, na kusikiliza matamanio na matarajio yao. Walinieleza matarajio yao, waliniambia matumaini yao, na katika maelezo yao nilibaini mambo mawili. Kwanza, yako mengi mazuri yamefanyika, lakini bado hatujafika pale kwenye Kibamba tunayoitamani. Kibamba oye! Oye! Kwa upande wa wazee wetu, mnajua serikali yetu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi huduma ya bima ya afya kwa wasio na uwezo.
Na kwenye hili naamini na Kibamba watanufaika kwa wale wenye vigezo kwa mujibu wa ilani. CCM oye! CCM oye! Nimalizie kwa kusema kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, Kibamba, wananchi wa Kibamba leo hii tunaanza safari ya mabadiliko. CCM oye! Tunaanza safari ya kazi na utu. Tunaanza safari ya ushindi wa kishindo. Tumeshuhudia kazi kubwa na nzuri iliyoacha alama kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, safari ambayo ni ya mafanikio iliyojikita katika kuboresha maendeleo ya Tanzania, lakini pia maendeleo ya Kibamba. Kibamba oye! Dr. Samia oye! Sasa ni zamu yetu tena kwa Kibamba kuunga mkono jitihada hizi na kazi hizi nzuri. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe tena kwa dhati tumpigie kura nyingi za kishindo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba niwapigie na magoti kabisa. CCM oye! Naomba kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Lakini pili, naomba kura nyingi za kishindo kwa Angellah Kairuki. Lakini tatu, naomba kura nyingi za kishindo kwa madiwani wote wa CCM. CCM oye! Naomba kura nyingi za kishindo kwa Mheshimiwa Nyatori, kwa Mheshimiwa Muliro, kwa Otaigo Mwita, kwa Kawina, kwa Mlaki, lakini kwa ndugu yangu sana. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Tuwachague wote ili waweze kufanya kazi nzuri. Ninaomba ridhaa yenu, sio kwa maneno, lakini kwa kazi, kwa kazi nzuri itakayojibu haja na kukonga raha za mioyo yenu. CCM oye! Kibamba oye! Dr. Samia oye! Naomba sasa nimwombe diwani mmoja mmoja. CCM oye!
Tumepata jawabu letu
CCM oye! Naomba nimlete kwenu ndugu yetu Kawina akawatumikie. Na mimi binafsi ni mama, mimi ni mlezi na mmeambiwa ni mfuatiliaji. CCM oye! Naamini tutafanya kazi pamoja. Usiwaangushe wananchi hawa, ukawatumikie Wanakwembe. CCM oye! Mtampa kura Kawina? Mtampa kura Kawina? Oktoba, Oktoba kwa nani? CCM oye! Kwa nani? Kwa Dr. Samia, kwa Kairuki na kwa Kawina. CCM oye!
leo. Angellah Kairuki mkombozi wetu leo.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! Mmemwona Injinia Sanga Saranga, mpo? Mko tayari? CCM oye! Kijana makini kabisa, machachari, mchapakazi, msituangushe. Tumewaletea jembe mkafanye naye kazi, lakini mkimchagua, mkinichagua na Kairuki na Dr. Samia, hapo chungu kitakaje? Hapo vipi? Sanga oye! Saranga mpo? Tunafanyaje Oktoba? Kwa nani? Kwa Dr. Samia. CCM oye! Kwa Kairuki na kwa Sanga. CCM oye! CCM oye! Mdogo wangu mnamuona? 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 Huyu mimi tuna historia naye. Kwanza Mama Mlaki si mmemwona pale nyuma? Tumefanya naye kazi.
Ni mama yangu sana. Kwa hiyo Mlaki akinizingua nampeleka kwa mama Mlaki. CCM oye! Goba mmepata, Goba mmefanya chaguo sahihi kwa kumchagua kijana mchapakazi, msomi, mwenye hofu ya Mungu, mtiifu, Lawrence Mlaki. CCM oye! Msifanye makosa, mpeni kazi akawatumikie. Oktoba 29 mkamchague Rais Dr. Samia, mkamchague Angellah Kairuki kuwa mbunge jimbo la Kibamba, na mkamchague Lawrence Mlaki kuwa diwani makini wa Goba. Goba oye! CCM oye! Muliro oye! Msigani oye! Sasa huyu anatoka kata ya Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti. CCM oye! Kwa hiyo asituangushe, na dada atawafuatilia Wote nina imani nao, namjua uwezo wake, wakili msomi, mchapakazi, mwenye bidii na hofu ya Mungu, na nitashirikiana naye kwa bidii zote. Muliro oye! Muliro oye! Naamini hata tuangusha. Msifanye makosa ndugu zangu. Oktoba 29 tukamchague Rais Dr. Samia, tukamchague Angellah Kairuki na tukamchague ndugu yetu Muliro. Muliro oye! Sasa unaingia mkoa wa Mara. Mara oye! Mara oye! Otaigo oye! Kijana shupavu, kijana makini kabisa kwa kata ya Kibamba. Kibamba mpo? Mpewe nini kata ya Kibamba? Msifanye makosa, nipeni jembe ile Otaigo Mwita, nikafanye naye kazi, tukaunde pamoja halmashauri kuleta maendeleo ya kata ya Kibamba na Kibamba kwa jimbo zima, Kibamba ikabambe. CCM oye! CCM oye! Nawaomba sana tukamchague kwa kura zote Dr. Samia Suluhu Hassan ili akawe rais wetu kwa mara nyingine tena. CCM oye! CCM oye! Lakini pili, ndugu zangu, tusifanye makosa. Naomba mnipe kura nyingi za kishindo Angellah Kairuki, CCM oye, ili nikawe mbunge wa Kibamba. Kibamba ikabambe, Kibamba CCM oye! Lakini tatu, ndugu yangu Otaigo Mwita akawe diwani wa kata ya Kibamba. Kibamba oye! CCM oye! Haya, huyu kitinda mimba, CCM oye! Nyantori mmemuona? Nyantori oye! CCM oye! Kijana makini kabisa, kijana hodari, mwana wa Mbezi, msituangushe. Naomba tukampigie kura nyingi za kishindo ndugu yangu Pius Nyantori akawe diwani wa kata ya Mbezi. CCM oye! Nimeeleza kero kichomi, si ndio? Na niligusagusa za hapa pale kwenye soko la Beda na kwingine. Nani wa kuyatekeleza? Ni Nyantori, ni Kairuki. CCM oye! Tukampe kura nyingi za kishindo Dr. Samia kuwa rais, Angellah Kairuki kuwa mbunge Kibamba, na ndugu yetu kitinda mimba wetu Pius Nyantori kuwa diwani wa kata kabisa kubwa ya Mbezi. CCM oye! CCM oye! Kina mama oye! Kina mama oye! Dada Epi Majapa mmemuona? Mmemuona? Mtakapopiga kura za kishindo katika kata zote kwa madiwani, ndiyo dada Majapa ataingia kwa diwani wa viti maalum, ili mimi Madiwani wa kata zetu na wao tukaungane na madiwani wengine katika jimbo la Ubungo. CCM oye! Happy oye! Kwa hiyo msifanye makosa ndugu zangu kina mama, kero zile za mitaji na mengine, wafuatiliaji wao watakaonipa nguvu ni hawa pamoja na kina dada Happy na mama Nancy. CCM oye! Mwisho, mama lao, mama lao si mama lao, dada yangu Nancy Kwembe oye! Na mimi natoka Kwembe, Kwembe oye! Mcheza kwao, mcheza kwao. Huyu ni mwenyekiti wetu wa UWT kata ya Kwembe, CCM oye! Lakini mtakapowachagua madiwani wetu wote wa kata, mtakuwa na uhakika wa kumpata diwani viti maalum dada yetu Nancy. Nancy oye! Nancy oye! Masuala ya malezi na makuzi kwa watoto, masuala ya lishe, masuala ya uwezeshaji wanawake na vijana na mengine mengi mtayapata endapo mtatupa mafiga matatu. CCM oye! Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana mgeni rasmi kwa kunivumilia. Asante sana meza kuu kwa heshima hii kubwa mlionipatia mimi na wanakibamba kuja kushiriki katika tukio hili la kampeni ya Kibamba. Kibamba, Kibamba, hamasa hamasa hamasa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Pili Birahi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya makada ya watu wenye ulemavu Tanzania. Leo tuko hapa tarehe 7 kwenye uzinduzi wa kampeni jimbo la Kibamba, lakini pia ni kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Nipende kusema kwamba sisi watu wenye ulemavu tumejipanga kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya mambo makubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwanza kabisa nishati safi inatusaidia sana sisi watu wenye ulemavu. Tulikuwa tunatumia mkaa kwa kuhangaika kuwasha mkaa jiko, lakini pia likishawaka lile jiko namna ya kulileta ndani inakuwa ni changamoto. Hivyo Daktari Samia kwa kuona kazi hii ya watu wenye ulemavu ni ngumu, akaona tuletee nishati safi. Hivyo tunampongeza. Lakini hajaishia nishati safi. Kuna SGR ambayo tunasafiri bila shida ikiwa na miundo mbinu rafiki, watu wa kutupokea pale tunapofika, tunahudumiwa vizuri. Hata unapokuwa ndani ya SGR kwetu sisi, ukitaka kwenda uani na choki kwa hapo na wadumu na kusaidia. Mama hakuweza kuishia hapo, ameanza kuangaza kabisa watoto wenye ulemavu, hasa wamama wenye watoto. Amewatua mtoto mgongoni kwa kuwapa wheelchair nchi yote ya Tanzania, mikoa yote. Mama Samia ameweza kufanya hivyo. Lengo na madhumuni ni kutaka kumwacha mwanamke huyu aweze kufanya shughuli za uzalishaji na mtoto mwenye ulemavu akaweza kufurahia maisha mengine na watoto wenzake kwa kutumia wheelchair, hasa wale watoto ambao hawawezi kutembea. Lakini vile vile sisi watu wenye ulemavu, mama hajaweza kuishia hapo kutuona. Mama katika kampeni zake ameahidi baada ya uchaguzi akichaguliwa, ndani ya siku 100 watu wenye ulemavu tunaenda kupewa bima ya afya. Na sisi tunamhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, watu wenye ulemavu kwa umoja ambao tumejiandikisha, tuna vichinjio au vipiga kura, kura milioni 5 nchi ya Tanzania hii kwa kutoka watu wenye ulemavu za ndio za kumwagika kutoka kwetu sisi watu wenye ulemavu. Mimi na timu yangu kama mnavyoiona iko hapa, tumeambatana nao. Lakini pia hii timu ni watu wenye ulemavu, lakini pia tuna bendi ya watu wenye ulemavu ambao tunaweza kuimba na kueleza yale mazuri anayofanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutumia nyimbo ama kwa kutumia sanaa. Niende kuambia kwamba niwaombe wa Tanzania, niwaombe wa mama, mwendeni mkatuleteni Samia Suluhu Hassan 29 Oktoba kwa kula za ndio, mukatiki, katuleteni Kairuki Angela, mama yetu mwenye huruma. Hata leo kwenye tukio lake ameweza consider na kundi la watu wenye ulemavu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnaona watu wenye ulemavu tupo na tunaona hadi sera zake. Lakini pia mama Kairuki hajaweza kuacha mbali kundi hili, ameweza kuzingatia. Hapa wapo watu ambao hawana ulemavu kama kawaida, lakini mama amekumbuka kundi la watu Wenye ulemavu. Nasi tuko hapa tunaimba, tunashangilia, tunafurahia na tunasema Oktoba 29 tunaenda kutiki kwa Angellah Kairuki, tunatiki kwa madiwani wetu, tunatiki kwa Dr. Samia. Nani kama Samia? Samia mitano tena. Asanteni sana.
Ule wa chama chetu ndani ya jimbo letu maalum la Kibamba ni huyu hapa dada yangu Angela Justin Mbelwa Kairuki.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Joseph Mgovano, ni mwanachama wa CCM.
Kairuki oye!
Mimi niko hapa kwa ajili ya
Binafsi nitumie nafasi hii sana kushukuru chama changu Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyote kabisa kutufanyia uteuzi ulio mzuri, uteuzi ambao sisi wana Kibamba hatuna shaka nao kabisa.
kufuatilia kampeni za mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nimefurahishwa sana kwa sababu sisi tunampenda na chama kinampenda.
Nilikuwepo nao hao wananchi katika kipindi cha miaka 5, tumesogeza maendeleo kwa jinsi ilani ile iliyopita 2025 ambayo ilikuwa ina kurasa 305.
Sisi tunataka mtu mbunifu, kwa hiyo sisi tutampa kula. Ndiyo. Pia namuombea Mungu amsaidie Mheshimiwa
Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa ndio rais wetu wa awamu ya 6 ameyafanya mengi ndani ya jimbo la Kibamba.
Samia, kwa sababu Mheshimiwa Samia ni mbunifu, anatufikiria sisi wa Tanzania ili tuwe na maisha mazuri hapo baadaye.
Mimi na dada yangu tulipokuwa tunapita huko kwingine, ameahidi na hapa ameitikia akisema kazi iliyoanza kutekelezwa na sisi katika kipindi kilichopita anaendelea nayo bila kusia.
Kwa hiyo mimi niko tayari kumpa kula
Tumpigie makofi sana kwenye hili, ninakushukuru, lakini hata vipaumbele vyako ulivyoviweka viko sahihi sana, lakini ziada na zuri sana, wateule wa sisi
tarehe 29, nitatia tiki na jamaa ambao tayari nimeshawashawishi kwamba Mheshimiwa Rais ni mama ambaye yuko vizuri, kwa hiyo hatupendi kumkosa.
wote ni shupavu na wenye uwezo mkubwa. Hawa ni kaka zangu wadogo zangu wale dada zangu wawili ya kazi sana. Kwa hiyo sisi tunakuahidi, mimi mdogo wako Isa Jumanne Mtemvu, kwenye jambo hili ninafurahia sana kwenye moyo wangu, kwa sababu CCM imetuletea shupavu mwenye uzoefu, mwenye kujua kila njia ambayo Isa alikuwa anaipita, yeye anaifahamu vizuri.
Kwa hiyo sisi tuko tayari kumpa kula za ndio tarehe 29 mwezi wa 10. Mimi ni mlemavu wa viungo, lakini sichukulii ulemavu wangu kama kisingizio cha kuto kujishughulisha. Mimi ninamuomba Mheshimiwa Rais akiingia madarakani kwa awamu ya pili, ajaribu kutuangalia sisi walemavu ili kusudi tuwe na miradi ya kwetu kuliko kutegemea kusubiri kuomba.
Tukaenda kutafuta kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli si jambo zuri.
Rais wetu anaenda kushinda kwa 95%.
Nafikiri Mheshimiwa ana moyo, atatufikiria.
Kumpa kura Samia, wanyoshe mkono.
Mungu amsaidie. Sina mengine zaidi.
Mitano